Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwema kila wakati. Karibu tutafakari neno la Mungu, Dominika ya 18 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Neno la Mungu Dominika ya leo latuonesha upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Katika Injili takatifu tunamwona Yesu Kristo akiwaponya magonjwa watu. Hii inamaanisha kwamba Mungu kwa upendo wake anatuponya magonjwa yetu. Hivyo basi, tupatapo magonjwa na shida mbalimbali, tusiogope kumfata yeye Mwenyezi Mungu. Lakini kwa namna pekee, Yesu Kristo baada ya kuwa ameponya wagonjwa, anatenda muujiza mkubwa, muujiza wa kuwalisha chakula. Watu waliolishwa chakula walikuwa ni zaidi ya watu 5,000. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa upendo wake anatulisha na kutupatia mahitaji yetu yote ya kimwili. Ndiyo maana kila wakati tunamwomba Mungu mkate wetu wa kila siku. Kwa hiyo Mungu kwa upendo wake anafahamu mahitaji yetu ya kiroho, lakini bado pia anafahamu mahitaji yetu ya kimwili. Na katika muujiza huu wa watu kulishwa mikate, Mungu anatuonesha kile alichokifanya au alichowafanyia watu wa Israeli walipokuwa wakitoka utumwani Misri. Mungu aliwalisha chakula kutoka mbinguni. Aliwalisha chakula ambacho wao hawakuhusika hata kidogo katika kutengeneza. Ndio kusema Mungu kwa upendo wake anatulisha na kutupatia mahitaji yetu ya kimwili. Lakini swali inabaki, baada ya kuwa tumefahamu kwamba Mungu anatupenda na anatupatia mahitaji yetu yote ya kimwili na kiroho, kwa nini huwa tunakuwa na usita, tunasita katika kumfuata Mungu? Tunaona kwamba matatizo tulionayo wakati mwingine yanatufanya tuwe mbali na Mungu. Kwa nini? Kwamba wakati mwingine tunajiona wadhambi sana kiasi kwamba tunajiweka na Mungu mbali, na tunajiona tuna matatizo makubwa ambayo yanatuweka mbali na Mungu. Hiyo ni shida ambayo tunayo sisi binadamu. Lakini leo hii Mtume Paulo katika somo la pili anatupatia ufahamu ambao inabidi utupe uhuru tuondokane na mawazo kama hayo. Mtume Paulo anatuambia hakuna tatizo lolote liwezalo kututenga na upendo wa Mungu, bali katika kila tatizo Mungu anazidisha upendo wake kwa kutupatia ushindi dhidi ya matatizo yote. Mungu anatupatia ushindi dhidi ya dhiki, ushindi dhidi ya shida, ushindi dhidi ya tabu, ushindi dhidi ya njaa, ushindi dhidi ya magonjwa. Yote hii ni kwa sababu anatupenda. Sasa baada ya kufahamu hilo swala, jambo gani inafuata? Somo la kwanza latupatia jibu. Baada ya kuwa tumefahamu kwa Mungu anatupenda na kutupatia ushindi dhidi ya taabu zote, kazi kwetu ni kumfuata yeye. Na anatakiwa tufahamu kwamba upendo wake hauna gharama yoyote, ni wa bure kabisa. Ndio maana nabii Isaya Msori anasema, enyi wenye kiu njoni majini, nanyi msio na fedha njoni mnunue mle, njoni mpate maziwa mshibishwe. Manake nini? Manake ni kwamba upendo wa Mungu ni wa bure. Yaani hauna bei yoyote kwamba lazima tulipe ndio tuupate. Hapana. Mungu anatupenda hivyo hivyo pasipo kutudai chochote. Ndio maana anachotudai Mwenyezi Mungu siku ya leo ni kumsikiliza yeye, na katika kumsikiliza roho zetu zipate tulizo, roho zetu zilishwe, zishibishwe kwa hekima ya Mungu, zishibishwe kwa ukweli wa Mungu. Lakini pia ni kumfuata yeye ili hata mahitaji ya kimwili tuweze kuyapata kutoka kwake. Basi nikutakie Dominika njema. Ee Mungu, tunakushukuru kwa neno lako siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi hii ya upendo wako kwetu sisi binadamu. Tunakuomba ee Mungu, utujalie tuweze kuutambua upendo wako popote pale tunapokuwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe ushindi siku zote dhidi ya matatizo. Matatizo yanayotuzunguka yasitutenge na wewe, bali tufahamu kwamba tutapata ushindi dhidi ya matatizo yote kutokana na upendo wako. Ee Mungu, tunakuomba utujalie tufahamu kwamba upendo wako hauna gharama yoyote. Upendo wako kwetu sisi ni wa bure. Na hivyo baada ya kufahamu hivyo, ee Mungu, tunakuomba utujalie tukufate wewe siku zote, tusijitenge mbali na upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina.